Katika hali ambayo sio ya kawaida, wakazi wa Kibosho Bweka mkoani Kilimanjaro wameingiwa na taharuki na mshangao baada ya kondoo kuzaa kiumbe cha ajabu ambacho uso wake unatajwa kufanana na uso wa mwanadamu. Sasa shuhuda wa tukio hilo amesema kuwa kondoo huyo alipata usaidizi wa kuzalishwa na afisa kilimo na mifugo wa eneo hilo, na ndipo ambapo kiumbe hicho kikazaliwa, huku wakazi wa Kibosho wakihusisha tukio hilo na imani za kishirikina kwa kudai kuwa hakuna tukio kama hilo ambalo limeshawahi kujitokeza katika eneo hilo ama katika eneo la Kibosho. Sasa hilo ndo tukio ambalo limeweka watu katika taharuki na mshangao mkubwa kutokana na hiki ambacho kimetokea huko baada ya kondoo huyo kuzaa kiumbe ambacho kinahusishwa kufanana ama uso wake ni mithili ya mwonekano ama mwonekano wa mwili wa binadamu. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Salia hapo kwa taarifa zaidi.